Oh yes, glory to God, glory to God. Leo nitafundisha somo maalum jinsi jina la urithi linavyoweza kumfanya mtu awe masikini ama awe tajiri katika maisha yake yote. Najua ushawahi kusikia watu wakizungumzia jina la urithi linaweza likawa lina faida au lina madhara. Sasa leo nataka nikuelekeze kiundani zaidi. Kwanza tunaanza, jina maana yake ni nini? Jina tafasiri yake ni utambulisho wa mtu unaobeba sifa fulani ya mtu huyo kutokana na maisha yake aliyoishi duniani. Mtu anapozaliwa anakuwa na utambulisho tu, lakini anavyozidi kukua mkubwa, huo utambulisho unabeba sifa fulani. Mungu ndiyo alianza kutoa jina. Mtu wa kwanza alimuita Adamu, na Adamu alipewa uwezo wa kuvipa majina viumbe vyote vya duniani, wanyama, wadudu na viumbe vyote, miti aliipa majina Adamu. Jina lina uwezo wa kubeba destination ya kitu ama hatima ya kitu. Jina lolote lina nguvu sana. Ndio maana hata ukisikia mtu anaenda kulogwa kwa mganga, mganga lazima aombe majina matatu. Ukisikia mtu anabarikiwa na mchungaji ama kiongozi wa dini yoyote, lazima upeleke majina matatu ya mtu huyo. Je, kuna nguvu gani imejificha kwenye jina? Na kwa nini jina linaweza kumfanya mtu awe tajiri ama awe masikini, hasa majina ya urithi? Ungana nami kwenye mahubiri haya mazuri kabisa, nami nitakupatia ufafanuzi wa kina. Kwanza, jina linabeba vitu vikuu vitatu. Cha kwanza, jina linabeba picha ya mtu. Cha pili, jina linabeba nguvu fulani. Cha tatu, jina linabeba hali fulani. Tunaanza na picha. Jina linaweza likabeba picha nzuri au picha mbaya. Ukisikia mtu anasema yule fulani ni jambazi, hiyo ni picha mbaya. Ukisikia mtu anasema yule fulani ni mwema, hiyo ni picha nzuri. Lakini vile vile jina linaweza likabeba picha ya heshima ama picha ya aibu. Lakini jina linaweza likabeba hali. Yule fulani ni maskini, hali ya umaskini, ama fulani ni tajiri, hali ya utajiri. Jina linaweza kabeba, ukisikia jina fulani mtu unaweza ukasema, au mkoa fulani, au sehemu fulani, mtaa fulani, unasema ule ni mtaa wa watu matajiri, unabeba hali ya utajiri. Ama ule ni mtaa wa watu maskini, unabeba hali ya umaskini. Lakini jina hilo hilo linaweza likabeba nguvu. Ukisikia shetani, manake ni nguvu za giza. Ukisikia Mungu, malaika, manake ni nguvu za nuru. Jina linaweza kubeba nguvu hasi au nguvu chanya. Hata Yesu jina lake liliinuliwa juu kuliko majina yote. Aliposulubiwa msalabani, moja kati ya kitu kilichoachiwa wanadamu ni jina la Yesu. Sasa nitazungumza kwa kina zaidi juu ya jina. Nilikuwa na kutafsiria uweze kufahamu nguvu, uwezo, vitu vilivyobebwa ndani ya majina. Watu wengi wanawapaga watu majina ama watoto wao majina pasipo kujua yana faida gani ama madhara gani. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mtoto akipewa jina baada ya kuzaliwa, jina linaweza likaamua huyo mtoto abarikiwe ama asibarikiwe.
Kuna watu wanashindwa ku receive blessing, wanashindwa kupokea baraka kwa sababu wana majina ambayo hayaruhusu kubarikiwa. Mfano, Ibrahimu alikuwa anaitwa Abrahamu, lakini Mungu alibidi ambadilishe jina kutoka Abrahamu hadi kuwa Ibrahimu ili akambariki akawe baba wa mataifa yote. Sara alikuwa hajazaa kwa kipindi kirefu sana, alikuwa anaitwa Sarai, akabadilishwa jina akaitwa Sara, akaweza kupokea muujiza kwa mtoto. Kumbe kuna miujiza baadhi unaweza usiipokee kwa sababu ya jina ulilopewa na wazazi wako. Hapo nilikuwa nakupa ushahidi wa kibiblia. Hata Wakristo tunapokuwa tunasali huwa tunatumia jina, in the Jesus name, kupitia jina la Yesu, katika jina la Yesu ndo kitu kinafanyika. Ni nguvu gani iliyojikita chini ya jina? Na kwa nini tusitumie kitu kingine chochote tukatumia jina? Mtoto akizaliwa, ukimpatia kama jina la babu yake ama bibi yake, basi kama alikuwa ni mtu wa Mungu, ni mtu mwema, alikufa katika kifo kizuri ama yupo hai, mtoto anaweza akapokea blessing, baraka. Lakini kama huyo mtu alikuwa na shida, ni mtu wa giza, automatic zile nguvu za giza zinaanza kupenetrate kutoka kwenye bloodline ya babu, inapita kwa mzazi, inaenda hadi kwa mjukuu. Kama kulikuwa kuna laana za ukoo, nuksi, balaa au mikosi, inapenya. Na njia pekee inayowafundishaga watu, sisi hatuokolewi kwa sababu tuna haki, tunaokolewa for the grace of God, kwa ajili ya neema ya Mungu. Ndio maana tunapataga kibali cha uokovu. Kwa hiyo kama una jina la kurithi na unahisi linakusababishia ukose mpenyo, ndugu yangu, tafuta dhehebu la karibu ulipokuwepo hapo, ama nitafute kwenye nambari ya simu ili tuweze kufanya maombi na uweze kubatizwa na uweze kubadilishwa jina ili uweze kupata kibali milele. Usipuuze, jina lina maana kubwa. Baba yetu wa imani mwenyewe alibadilishwa jina na mke wake aliweza kubadilishwa jina. Mimi naitwa Rev_yaziel, ni mwalimu wa masuala ya kiimani, kiuchumi na kijamii. Usipuuze mafundisho haya na Mungu wa mbinguni akubariki zaidi.